Ripoti imegusia mambo mengi sana. Imegusia hali ya waandishi wa habari wanawake kwenye vyombo vya habari na namna wanavyotekeleza majukumu yao, lakini pia na hali ya waandishi wa habari kwa ujumla na kwenye usalama wao. Usalama, ukiangalia usalama wa vipato vya waandishi wa habari, lakini kisaikolojia na mazingira ya kufanya kazi na sera ambazo zipo na sheria ambazo zilizopo. Kwa hiyo ripoti imegusa maeneo mengi na imeonyesha bado kuna gap kubwa, kuna tatizo kubwa kwa maana ya kwamba idadi ya waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari bado ni ndogo, jambo ambalo ni kweli. Idadi ya mameneja na viongozi wakuu kwenye vyombo vya habari ambao katika ngazi za maamuzi bado ni ndogo. Lakini pia usalama wa waandishi wa habari kwenye swala la kipato bado ni changamoto kubwa, na usalama kwa ujumla kwa maana ya sera ndani ya vyombo vya habari na sheria na taratibu zilizopo.
Tuna safari ndefu na kitu kikubwa cha kufanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa waandishi wa habari, na hii component hasa ya masuala ya jinsia ambayo nayo sasa hivi ukatili wa kijinsia kwamba ni sehemu mojawapo ya kutokuwa na usalama katika uandishi wa habari. Tunaona kwamba sasa hivi kuhusu masuala ya ukatili sio tu ukatili wa kinafsi, kihisia, lakini kuna masuala ya kipato duni, kuna masuala ya ukatili, waandishi wanafanyiwa unyanyasaji wa kijinsia, waandishi hawapewi nafasi katika vyombo vya habari, hawapewi stahiki zao, lakini pia kuna maandishi ambayo yanakuwa sio stahiki katika kufanya kazi, hasa kwa hususani waandishi wa habari. Kwa hiyo hivyo basi bado tuna nafasi kubwa, tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwanza tunawajengea uwezo. Tunaendelea na kampeni za kuwajengea uwezo wanahabari wanawake, lakini kuhamasisha pia kuwa na ile self confidence ya kujua kwamba wanaweza kuchukua hatua, kupigania maslahi yao, lakini pia kutoka mbele na kuongelea yale ambayo manyanyaso wanayapata, kwa sababu ipo mifumo, zipo taasisi, wapo watu ambao wanaweza kuwasaidia.
Mwandishi mwanamke hapambani tu na changamoto za nje za watu kumnyanyasa kwa sababu ya maudhui au kwenye maeneo mengine, lakini akiwe hata kazini, kwenye mazingira yake ya kazi ambayo kwa kawaida tunajua kwamba ni sehemu ambapo niko nyumbani kidogo, niko na wenzangu. Hapana, hata kule wananyanyaswa kwenye issue za malezi, kwenye familia zetu, kila mmoja wetu tunafanyaje kumsaidia mtoto wa kike ajitambue, awe na confidence ya kuongea na watu, awe na confidence ya kuhoji, awe na confidence ya kusema kama amenyanyaswa.
The media houses and managers have got a tendency here in Tanzania to send the male journalists to the front lines and keeping it safe for the female journalists. The report also reveals that out of the 50 managers in the media houses, only one female is actually at the CEO level. This leaves a lot of questions because in the same report, it was revealed to us that the majority trained journalists are actually women. So what happens to the other part?